Wizara sasa imeanza zoezi maalum la kufanya characterization au uchambuzi au nafanya tathmini ya mifugo iliyoko ili kujua hiyo mifugo ina hali gani au ikoje, na ni kwa nini wafugaji mifugo hiyo wanaipenda na kuweza namna gani ya kuweza kusaidiana nao. Hapa nyuma yangu ni kundi la mifugo aina ya Iringa Red au kundi ambalo inapatikana katika mkoa wa Iringa. Kundi hili ni ng'ombe wadogo, lakini ukiongea na wafugaji wanakuambia kwamba wao wanakuwa na nguvu sana ya kulima. Kwa hiyo wana mchango mkubwa katika kulima, lakini pia wanachangia sana kwenye mbolea. Kwa hiyo basi, tunapokuwa tunaelekea katika zoezi la kuboresha mifugo, lazima pia tuangalie ng'ombe wetu wa asili ili wasije wakabadilisha wote, kwa sababu wana manufaa pia katika upande mwingine, kwa sababu wanaweza kuhimili magonjwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapokuja hivi sasa, tunataka tukae na wafugaji, hata kama tutawaboresha, tunaweza tukawaboresha hapo hapo walipo, badala ya kuwaboresha kwa 100%, wanaboreshwa asilimia fulani, ili baadaye mwisho wa siku wataweza kuzuia magonjwa, kuwa resistant kwenye magonjwa, lakini pia wanaweza kutumika kama wanyamakazi kama wanavyotumika kwa sasa, badala ya kuwa na mifugo ambao pengine haiwezi kufanya kazi, kwa sababu kazi za kuwa wanyamakazi inahitaji nguvu za kutumika. Sasa ili uweze kutumika vizuri, kwa sababu anahitajika mfugo ambaye ana nguvu kama hawa ambao sasa tunao hapa leo, ambao tumejaribu kuwafanyia uchambuzi ili tuone ni mfugo yupi anaweza akafanyiwa kitu gani ili kusudi baadaye aboreshwe na hatimaye aendelee kutimiza mahitaji ya mfugaji kama ilivyo sasa.
Ng'ombe wananisaidia kuhusu kulimia, mbolea, maziwa na kuna nikiwa na shida nauza ng'ombe na jenga. Nimejenga nyumba zangu tatu kwa sababu ya ng'ombe hao hao, na nina wake wawili kwa sababu ya ng'ombe hao hao. Magonjwa mengi tunapambana nayo na ng'ombe wetu sana sana kwa ugonjwa huu wa nani tunazipeleka zinaenda jeshoni, na tuna dokta wetu tukimuita anatusaidia, tunanunua tu dawa anatuchanjia bure. Kwa upande wa wataalamu hatuna matatizo, tuna wataalamu wetu wapo hapa wanatusaidia, tukipata matatizo tunawafuata wanatusaidia na hawana usumbufu. Kwa hapa kwa kijiji cha Ifunda hii, wenyeji hapa wanapenda zaidi ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe wa kisasa wanasema ng'ombe yake nyama yake laini afu ya baridi. Kwa hiyo wanapendelea zaidi ya za kienyeji.
Mimi kwa upande wangu mimi kwa kweli kabisa ng'ombe bora mnaowaona sasa hivi mimi ni ng'ombe wa kienyeji. Kwa kweli ng'ombe wa kisasa kwa kweli siwezi. Ng'ombe wa kienyeji kwa sababu mimi mwenyewe naenda porini huko kuchunga kuliko kununulia chakula, kwa sababu uwezo wa kununua chakula kwa kweli sina. Kwa kweli kabisa kwa ng'ombe ambaye ana afya nzuri, ina maana wale maksai unaweza ukalima labda eka moja wakamaliza kwa muda wa siku moja ng'ombe wanne. Eka moja ni shilingi, kuna baadhi ya mwingine anaweza kakuomba kwamba naomba mwenzenu unilimie kwa shilingi 50,000 kila eka. Ila mwingine ambaye atakuwa labda hajaomba hilo, kwa kweli ni shilingi 60,000. Kweli kwa sehemu yetu hii hapa hii zaidi zaidi, kwa kweli kabisa tunapendelea nyama kwa ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe wa kisasa hana ladha, ila ng'ombe wa kienyeji kwa kweli ana ladha na nyama yenyewe ina wateja wengi kuliko ng'ombe wa kisasa.
Kazi kubwa tunayoifanya ni kutambua mifugo ya asili na kuifanyia uchambuzi. Mifugo ya asili tunayoitambua ni ile yenye asili ya Iringa. Tumekuwa tunafanya zoezi la kutambua mifugo ya asili ya kila eneo husika kutokana na umuhimu wa mifugo hii ya asili. Mifugo mingi ya asili ina thamani na ina tabia za kuweza kuishi na kuhimili mazingira ya eneo husika, na imekuwa ni vyema kuitambua na kutambua zile tabia za muhimu ambazo zinahitaji kuendelezwa na kuweza kuziweka kwenye kuzidocument ili sasa kwenye uendelezaji tupate mahali pa kuanzia. Lakini cha mno zaidi ni kwamba kinachotusukuma zaidi, hii mifugo ya asili imekuwepo katika hatari ya kutaka kutoweka. Kutoweka kwa maana gani? Imekuwa inachanganya damu na hii mifugo ya kisasa, ambapo ule uasili unaanza kupotea. Maeneo mengine imekuwa inaanza kutoweka kwa maana ya kwamba mifugo hiyo inakufa kwa magonjwa kwa sababu haijaendelezwa vizuri, na maeneo mengine kutokana na ukame na mambo kama hayo. Basi kutokana na hali hiyo tumekuwa tunaona ni vyema tuitambue. Tukishaitambua hiyo mifugo, tukishajua kwamba iko katika hali gani, ile ambayo iko katika hatari kabisa ya kutoweka, tunafanya utaratibu wa kuihifadhi, wanaita ni conservation. Na conservation inakuwa ni katika mawanda mawili makubwa. Kuna hifadhi ya kimaabara ambayo tunaita cryopreservation, I mean conservation, na kuhifadhi katika hali ya mifugo hai. Ile ambayo iko katika hatari kabisa tunaenda kuiweka katika vituo vyetu, baadhi ya vituo, kwa ajili ya kuendelea kuitazama na kuiendeleza na kuiboresha. Ili kuweza kufanya uchaguzi mzuri wa mifugo kuwa wazazi wa kizazi kijacho, ni vyema kuwa na kumbukumbu sahihi za wazazi wa mifugo iliyoko kwenye zizi. Kwa hiyo tunawasihi wafugaji waweze kutunza kumbukumbu za mifugo yao ambayo itasaidia sasa kuwa na reference au tuseme rejea ya uwezo wa mnyama wanayetaka kumchagua kuwa mzazi wa kizazi kijacho. Hilo litatusaidia sana kwa ajili ya uchaguzi. Na vile vile pia tuendelee kuwasihi wafugaji wale wenye malengo mazuri kwa ajili ya mifugo ya asili waendelee kuitunza. Mifugo yetu ya asili ina maana sana na ina thamani sana kwa ajili ya tabia zake za kiasilia na mahali inapoishi. Lakini wale watakaotaka kuingia kwenye kufuga mifugo ya kisasa basi nao tunawakaribisha, lakini wafuate taratibu za ufugaji. Nao tunaomba pia watunze kumbukumbu mahali popote pale watakapofanya ufugaji wa aina yoyote ile utakaofanyika. Kumbukumbu ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kutengeneza njia ya kwenda kwenye kizazi kijacho.